Nasema tangu nyakati za Biblia, Mungu alipotaka kufanya kazi na watu wake, ilimlazimu kukutana nao. Oh, haleluya. Kwa hiyo na Mungu kuleta katika kambi hii, anao mpango mzuri kwako. Ana jambo moja tu, na usipoteze nafasi hii. Haleluya. Usiache nafasi hii ikapita. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ukikutana na Mungu hauwezi kubaki kama ulivyo. Tuko pamoja? Hauwezi kukutana na Mungu, hauwezi kubaki kama ulivyo. Maandiko yananiambia katika Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza. Hebu tuone mtu mmoja hapo. Samueli wa kwanza sura ile ya 10, ndiyo mstari anzia wa 3 na kuendelea hapo.
Sura ya 10 mstari wa 3 na kuendelea.
Ndiyo.
Maandiko yanasema, kisha utakwenda mbele kutoka hapo
Ndiyo. Kisha utaenda mbele kutoka hapo
na kufika kwa mwaloni wa Tabori,
na kufika komoloni mwa Tabori,
na hapo watu watatu watakutana nawe
na hapo watu watatu watakutana nao
wanaokwea kumwendea Mungu wako Betheli.
na wanaokwea kumwendea Mungu wao.
Mmoja anachukua wanambuzi watatu,
Mmoja chukua wanambuzi watatu,
na mwingine anachukua mikate mitatu,
na mwingine amechukua mikate mitatu,
na mwingine anachukua kiriba cha divai.
mwingine amechukua kiriba cha divai.
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili,
Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili,
nawe utaipokea mikononi mwao.
nao utaipokea mikononi mwao.
Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu,
Baada ya hayo tafika Gibea ya Mungu,
hapo palipo na ngome ya Wafilisti.
hapo palipo na ngome Wafilisti.
Kisha itakuwa utakapofika mjini,
Kisha itakuwa, kisha utakapokuwa umefika mjini,
utakutana na kundi la manabii wakishuka
utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na matari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri, na Roho ya Bwana itakuijilia kwa nguvu,
kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao,
nao utatabiri pamoja nao, nao utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapofanya
Basi hapo ishara hizi zitakapotimia, fanya kama uonavyo vema, kwa kuwa Mungu yu pamoja na wewe.
kama uonavyo vyema, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Nawe utateremka mbele yangu mpaka Gilgali,
Nao utateremka mbele yangu mpaka Gilgali,
nami angalia, nitakuteremkia huko
nami nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka ya kuteketeza ya tosha.
ili kutoa sadaka za kuteketezwa na kuchinja sadaka za amani.
Ya tosha. Haleluya. Huyo alikuwa ni Sauli. Haleluya. Mtu wa kawaida kabisa. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Alikuwa ni kijana Sauli. Haleluya. Oh, haleluya. Mtu wa kawaida kabisa. Haleluya. Oh, haleluya. Alipokutana na Samueli akamimina mafuta yake. Haleluya. Oh, haleluya. Roho wa Bwana akaja juu yake, na Samueli akamwambia, unakwenda utakutana na watu. Haleluya. Oh, haleluya. Nao watakupatia mikate. Haleluya. Mikate inawakilisha neno la Mungu. Haleluya. Oh, haleluya. Umeletwa mahali hapa ili upewe mikate, neno la Mungu ambalo linaanza linaleta mabadiliko katika maisha yako. Sauli anaambiwa utapewa hiyo mikate. Haleluya. Oh, haleluya. Sauli akaambiwa utakapoteremka utakutana na wana wa manabii. Haleluya. Oh, haleluya. Watu hao watakuwa hawajanyamaza, watu hao watakuwa wanatabiri, maana Roho wa Bwana yuko juu yao, watakuwa wanazungumza, Kutoka kutafuta punda na kuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Mshike jirani yako muulize, mpendwa, uko tayari leo mchana wa leo kubadilishwa na kuwa mtu mwingine? Oh, haleluya. Sauli hakuwa miongoni mwa manabii, lakini alipoingia katika uwepo wa Bwana, alipokutana na watu ambao wamewaka, Roho wa Bwana hayuko juu yao, wanatabiri habari za Mungu wao. Alipoingia tu katika ile chano, haleluya, akabadilishwa, ikashangaza, akaanza kutabiri. Watu wakasema, je, Sauli naye yuko miongoni mwa manabii? Sikiliza mpendwa, tunapopanda kwenda nyumbani mwa Bwana, mahali ambapo Mungu ametuita, Mungu ana kazi na sisi, ana jambo la kufanya. Hauwezi kubaki kama ulivyo, lazima ujiandae kukutana na Mungu. Wakati mwingine umeteswa na shetani, umemwona shetani kama wewe ni mteja wake, umekuwa mteja wake, lakini usikiliza, ukiwepo mahali hapa, hapa ni mahali pengine, hapa ni mahali pengine, hapa ni mahali pengine, ni mahali ambapo Roho wa Bwana hayupo. Kama vile alivyokutana na Sauli, yuaenda kukutana na wewe, kama vile alivyobadilishwa Sauli kutoka kuwa mtafuta punda na kuja kuwa kama mwana wa manabii, na wewe Bwana anakwenda kukubadilisha. Sikiliza mpendwa, haujaja hapa kwa ajili ya kuuza sura yako, umekuja hapa ili kukutana na Mungu. Bwana anataka akufanye kuwa chombo cha Bwana, chombo kingine kabisa. Ama umekuja ulikuwa unateswa teswa na shetani, ukirudi hautakuwa tena mteja wa shetani, utakuwa umebadilishwa. Maana katika mlima wa Bwana hapo ndipo pana nguvu ya Mungu. Haleluya, oh haleluya. Mshike jirani yako, mwambie yule aliyembadilisha Sauli yuko hapa leo. Yule Roho wa Mungu aliyekutana na Sauli. Najua Sauli, ukisoma hapo utaona